Kabla ya kutumia, jiulize umezalisha nini. Kabla ya kutumia, jiulize umepata nini, ndipo uweze kutumia. Tukiwa na mawazo ya namna yote hiyo, na mwanasiasa yoyote atakayekuja hapa na mahali pengine kokote, atuambie habari gani tutakayoifanya ili vijana wa Tanzania tuweze kuzalisha mali. Tujinyime, tutumie nguvu zetu na ujana tulionao, na tuwe na nidhamu ya kile tunachokipata. Ukipata shilingi 10,000 uione ya thamani, ujinyime, usitumie bila nidhamu, na nidhamu ya maisha ya kawaida. Tuanze kidogo kidogo, tena tusianze kesho, tuanze leo. Tumechelewa kwa sababu ya kusubiri kesho. Kesho haitafika, tuanze leo. Wale wanaofanya shughuli ndogo ndogo, fanya kwa nguvu zako zote. Jinyime masaa yako mengi ambayo Mungu amekupa ya kuwa mzima. Katika masaa 24 unayoishi, basi yawe masaa kadhaa ya kuzalisha mali kidogo. Ukipata shilingi 500, iheshimu 500 hiyo, itunze, izalishe, kesho iwe shilingi 1000. Ukimwona tajiri yoyote mahali popote alipo, jambo la kwanza alilonalo ni nidhamu ya kila anachokipata. Tunaamini kazi ndiyo kipimo cha utu, na si kusema ndiyo kiwe kipimo cha utu. Kila mmoja wetu aone wivu wa kuijenga nchi yetu na kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Bebe uaminifu kama dhana na mtaji wa kwanza wa mtu yoyote. Na wale ambao mtapata kazi ya kuajiriwa, fanyeni kazi kwa bidii. Ni kawaida mno kuona mtu aliyeajiriwa, yeye kwa sababu anajua mshahara utaingia kwa vyovyote vile, haweki bidii ya kuzalisha mali ili kumpa faida mwajiri wake. Badala yake visingizio vingi, ndio utaona kila baada ya muda kuna dharura hii na ile. Niwaombe vijana wenzangu wa Tanzania, ukipewa kazi ndogo ifanye kwa bidii ili uwe wakala wa mabadiliko kwa mwajiri yoyote, kwa vijana wengine.